Mwalimu Meja.
Meja Kunta.
Kwa gemu ya kesho ambayo inakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga, sisi kama Msimbazi, sisi kama Simba tunachoomba tu TFF watuchukulie kombe letu, watuletee kombe letu, kwa sababu Yanga hata tukichukulia kwa mtu mmoja mmoja hatuoni sisi ni mchezaji gani ambaye anaweza akaifunga Simba kesho.
Bwana wewe ongelea mambo ya mpira.
Sisi tuna uhakika na tunawapiga sio chini ya bao 3.
Lete mic, lete mic, lete mic.
Kwa hiyo tuombe tu TFF atuletee kombe letu, tunataka tuchukue pale na Yanga ikiwezekana kesho basi angalau walale chini, wala wachezaji wakimaliza wachezaji 11 walioko uwanjani walale chini, Simba wapite juu wakati wanaenda kuchukua kushangilia ubingwa.
Wamenikosha, lete mic.
Sisi hatuna cha kubahatisha kusema labda mpira sio dakika 90, hilo halipo. Sisi kesho tunaenda kuwafunga Yanga, ndio safari yetu. Na kama yupo mtu wa Yanga ambaye anabisha anasema kwamba kesho anaenda kumfunga Simba, sidhani kama atapatikana.
Lete mic, lete mic, lete mic, lete mic. Lete, lete, lete mic.
Subiri.
Ah ah, umenikosha, lete mic.
Kwa hiyo Yanga tunachoomba tu wasikimbie tena kama tarehe 8. Kesho waje uwanjani ili tucheze hizo dakika 90 ambazo wao wanasema kwamba wanaweza wakapambana na Simba.
Alikimbia nani?
Simba iko bora sana. Simba iko bora. Sisi kucheza tuna Yanga imekuwa tu sheria, lakini kwa utaratibu itakiwa sisi wenzetu wanawajua Kaizer Chiefs, Al Hilal wale, AS Vita, TP Mazembe, Meleki, Raja Casablanca, sio Yanga. Yanga wakacheze na EF huko, wakacheze na Lipuli sijui hao, basi wakacheza na Coastal Union. Sisi bwana ni level nyingine.
Akacheza
Simba ni level nyingine, tunawasubiri kwa hamu Yanga.
next level.
Mimi nilikuwa naomba angalau ungecheza saa 10, saa 11 naona mbali, ili tumalize ile shughuli, maneno maneno yaishe.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mbawala, mwalimu wa shule ya msingi. Unajua mpira huu ukipenda tu kuongea kwa paniki unaweza kutoka kwenye njia ukawa unaongea vitu ambavyo havionekani.
Kwani mpira gani? Mpira yenyewe mpira gani?
Sawa, huu mpira wa miguu bwana hauna makalio. Unaweza ukasema kwamba sisi hao tunaomba tu waje wasikimbie. Nani alikimbia uwanjani? Sisi ndo tuna historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania hii, kwa sababu sisi tuliwahi kumpiga Simba huyu kamba mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hakurudi uwanjani, sio mara moja, sio mara mbili. Sasa leo wanasemaje kwamba sisi tulikimbia? Kwa hiyo tunachoomba kwamba kesho hii muda si wametuambia saa 11, basi isije tena inafika saa 8 mtu mwingine anatoka kwa anasema mechi ile imesogezwa mbele, ndio hapo hatutaelewana. Sisi tunaenda kwa utaratibu. Hii nchi ni ya kwetu wote, isionekane mtu mwingine anakaa tu kwa anajiamulia bana 1 2 3. Hapana. Mimi ninachosema isije hapa kuna watu wamejinadi nadi sana hapa kwamba oh, watu tutawapiga sisi next level. Tunachosema ni kwamba wakumbuke mechi tatu za nyuma, ndugu yao. Mimi ninachosema Simba waje, wasibadilishe muda, tarehe 3 kamba 3. Wewe sisi Yanga wewe bana, wewe niache mimi niongee kwanza na huyu jamaa bana, wewe unaniingilia mimi, mbona sikuingilia kwenye utaratibu wako?
Twende tumalize
Kwa mimi ninachosema muda ule ule waliotuambia saa 11. Unajua sisi kama waoaji, muoaji ukimwambia bana mtoto wangu nakuozesha saa 1, muoaji anatakiwa kuja muda ule. Akija muda ule unasema sasa nimeahirisha kidogo uje saa 4 usiku. Sasa hapo mtu anaweza, kwa sababu watu sisi tuna mipango yetu. Sisi tunaenda pale tunaenda pale tunaenda kupiga mwingi, tukitoka pale watoto wale wanatakiwa warudi warudi kwa sababu sasa hivi mechi zile zinaenda mwishoni mwishoni. Sisi tunaendelea tena, tunaenda tunarudi tena kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya nini? Ya FA. Kwa hiyo sio mambo ya ubabaishaji. Mimi ninachosema kwamba waje tu kwa sababu siku imefika, tuombe Mungu.
Jina naitwa Choe Rashidi, mshabiki wa Simba Sport Club. Mimi moja kwa moja naipa timu yangu ya Simba kushinda tena kwa kishindo. Kesho Yanga hawezi kuchomoka kwa namna yoyote ile, atake asitake.
ambacho nakitumia kusema kesho timu ya Yanga haiwezi kuchomoka.
Kigezo ninachokitumia kwanza, timu yangu naiamini kwanza kwa mchezaji mmoja mmoja. Mchezaji mmoja mmoja kuanzia goalkeeper mpaka forward. Ninao wachezaji kila mmoja ana quality ya kimataifa. Kianzia goalkeeper, kianza mabeki, huku mbele. Wakimtanguliza Mugalu mimi sina shaka, wakimweka John Bocco sina shida, Kagere kama kazi. Hapo kati yuko Tedolo Wanga mzee kata umeme, sawa. Fullback namba 2 ninaye Kapombe, huku ninaye Shabalala, sina tabu. Sioni tu kwamba wapi watachomoka. Ninaye Miquissone, ninaye Morrison.
Wapi wanachomoka hao ndugu zangu? Kazi wanayo kwa siku ya kesho. Tarajie kipigo tu. Atarajie kipigo cha kufa mtu, sio chini ya goli 3. Na kama ningekuwa nasikilizwa, nazungumza kwamba TFF kesho waje na kombe uwanjani. Sisi kombe kesho tunachukua mgongoni kwao. Tunawapiga, sisi tunaondoka nalo. Hakuna namna nyingine.
Kwa jina naitwa Alfani Rashidi Ngojwike aka 13 namba Kabusoko. Pamoja ameondoka lakini. Na kuhusu game ya kesho mzee, Simba atachezea za kutosha. Kikosi changu kipo vizuri sana. Vizuri vizuri.
Labda tutajie kwanza kikosi ambacho kesho kitatoka na ushindi.
Kikosi cha kesho golini Shikalo kama kawaida. Safu ya ulinzi ni vile vile katika kitu. Mzee Nondo, mzee Jobu, Kibwana, Adeyuni, yani hivyo anakufa Simba za kutosha tu mzee. Kesho Simba kesho waje uwanjani, wasikimbie kimbie, waje uwanjani. Ni hivyo mzee.
Lucas Mlope. Game la kesho ninavyolizungumzia mimi brother, mshabiki wa Simba. Kama unavyoniona hapa nina chata ya Simba hii. Unaona? Sababu mimi mwenyewe ni mwananchi wa Tanzania na timu yangu ni klabu Simba Sport Club. Ina maana kama mwananchi nimeipinga timu ya Yanga, najua sababu gani. Kesho Yanga lazima niwapige. Iwe isiwe brother. Nampiga goli mbili. Kipindi cha kwanza anakula moja, ataenda kulala. Kipindi cha pili anakula mbili. Brother, nimeshaweka shilingi 15,000 kwa ajili ya Yanga kesho. Mbishi takutana ndani ya nyumba brother yangu.
Labda kitu gani ambacho unajinasibu kusema kesho Yanga analala goli tatu kwa hizo ambazo umezikadiria?
Kitu gani ninachokisema mimi? Kwa sababu mimi mwenyewe ninaiamini timu yangu. Jinsi timu yangu ninavyoiamini, nikiiona kwanza kama naiangalia Barcelona. Sababu timu yangu kwanza naiamini kwa 100%. Sababu Yanga sijaona kwanza wana kikosi gani wa kubishana na sisi. Kama Simba mnyama akisimama ndani kwa Mkapa pale.
Kwa Yanga kindaki ndaki. Na kesho Yanga wanashinda, sio chini ya bao 2 au 3.
Labda kwenye kikosi chako ambacho unakiamini mpaka kupelekea ushindi kesho, labda nani na nani awepo?
Wachezaji wangu akiweka kasi do sina shida naye.
Yeah.
Akiwa ninja sina shida naye, wote wanaoka nao kwenye vizuri hao. Wakae mkao kulia, sio kufurahia, kulia tu kesho.